Mpango wa Pipi kwa asilimia kubwa unakwenda kutimia. Ameshakwisha kuchora ramani zake kuweza kuhakikisha anafanikisha jambo lote ambalo kila likitolewa cha kupanga ili kusudi Nelly pamoja na Maya aweze kurudiana. Lakini kutoka katika upande huo mmoja tukihamia upande wa pili, upande mwingine kabisa, upande wa Amina, mipango yake inakwenda kutimia. Ama hakika mipango aliyoipanga kwa Kelvin pamoja na huyu Tina, ama hakika ni mipango kabambe sana ambayo itakwenda kuibua mambo mengi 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 kweli kweli. Na imani kubwa huenda ukawa miongoni mwa watu ambao unahofia juu ya kitu hiki na huenda unatamani kuweza kuona je, ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea hapa. Basi naomba nikualike moja kwa moja. Hii ni Filamon Tanzania, sehemu pekee hapa unatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kwa kweli. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha niweze kukualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kama nilivyokujuza. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba natakuwa na kufahamisha yapi ambayo yanayokwenda kutokea. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe alafu kisha njoo hapa. Tulikuwa na namna gani ambavyo yule mfanyikazi au yule mkaguzi alivyopishana au alivyotaka kuonyesha hisia fulani hivi dhidi ya Kelvin, kitu ambacho kilimfanya Tina aweze kupata hasira na kuweza kumvuta. Lakini wakaweza kuita kwenye ile wanaita ground area. Ground area sio kama ni Kiingereza kizuri. Huwaga kuna kaeneo fulani assembling area ambayo huwa kama kuna kampuni au nini au ni ofisi. Kama unawahi kutembelea ofisi sana sana za benki, huwa kuna kaeneo wanakiita assembly area. Ako kaeneo huwa ni kama ikitokea kuna majadiliano yoyote yale, basi wafanyakazi wote wanaweza kuitwa kwa wakati mmoja, wakapokutana pale kwa haraka haraka, wakasimama na wakaweza kupewa maelekezo. Kwa hivyo moja kwa moja waliweza kuelekea assembly area ili kutoka mwenye ofisi kuwapisha malumbano ili kusudi weze assembly area, basi wakaweza kuzungumza pale. Lakini mwisho wa siku waliweza kukubaliana na yote, japo kwa ilitokea sintofahamu. Sasa kitu ambacho kilichojificha ni kwamba kumbe yule ambaye ni mkaguzi, yeye pia yupo kwenye mchezo au yupo kwenye ramani ya Amina. Yaani Amina kachora ramani zote kuweza kuhakikisha kwamba wote kwa wote kwa ujumla anawaingiza kwenye mfumo wake ambao yeye anautaka. Kumbuka watu ni wengi ambao wamekuwa wakiuliza sana maswali kwamba je, mpango wa Amina ni upi kwa sasa ambao anajaribu kuuchora na kuweza kupangwa? Sababu kila anachojaribu kukipanga ama hakika kinakuwa kinaleta picha ambayo kiukweli ukijiulizia maswali ni kwamba kwa nini anafanya hivi? Hata kama ni kulipiza kisasi, je, ni kisasi hicho ni kipi ambacho atakachokifanya? Kwa sababu kila sekta anaingia tu ili kusudi tu kuweza kuhakikisha anayaendesha maisha. Kumbuka Kajali mkaguzi uelekea alimleta yule mkaguzi. Sasa hapa nakwenda kukufahamisha sasa ni kipi ambacho kitakachojiri, kwamba lengo la Amina kuweza kumleta yule mfanyikazi au mkaguzi ni aweze kumtongoza Kelvin, yani aweze kuwa na mahusiano na Kelvin. Halafu baada ya kuwa na mahusiano na Kelvin, basi hapo shida zitaanza kutokea, hapo mipango yake itaanza kunoga, kwa sababu atakuwa na control pande zote mbili, kwa hivyo itakuwa ni rahisi. Na wajibu tazema ni kwamba Kelvin wakati ule, wakati alipokuwa au amelala chumbani mwandani, wakati alipokuwa akisikilizwa na yule mama mkwe, yani mama yake na Tina, walikuwa ongea maneno mengi sana, na Kelvin alionyesha kama kucheka sana, kumcheka sana Tina kutokana na hali ambayo alionyesha, hali ambayo ilionyesha wazi kwamba Tina ni mkubwa sana kwa kila anachokiona. Kwa hivyo hapo ndipo kuna maswali makubwa sana, lakini pia hii pointi kwa tukio litakalokwenda kutokea tena itamuunganisha hii kwamba kwa kipindi kile Kevin alikuwa anacheka na anacheka sana. Basi hapa kuna kitu inabidi niweze kufuatilia. Hii hali itaibua hisia kali na kuonyesha wazi na kumfanya Tina awe na msongo wa mawazo sana. Sasa kitu ambacho tumeweza kuona pia kwa upande wa Kelvin, kabla hatujamaliziana na upande wa Kelvin, tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa Kelvin ameshitukia mchongo. Ni kama anaona kama kuna mpango ambao huyu mama anakwenda kupanga, maana huyu mama alishasema kwamba yupo tayari atamuua tu kwa sababu hii ndio hivyo tena. Kwa hivyo hapa kuna kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Kuna mpango ambao upo, ambao mpango huo ama hakika inabidi Kelvin aweze kusanukia mapema, aweze kuhakikisha na kuwa makini kutokana na jinsi ambavyo huyu mama alivyo, kwa sababu sasa hivi kabadilika, amekuwa ni mtu ambaye sasa anafuatilia kujua kile kinachoendelea cha watoto wake wanaongea nini. Ndio maana aliweza kukutwa pale.
Lakini kitendo cha kuweza kukutwa pale na yule mfanyakazi kilikuwa ni kizuri kwa sababu mfanyakazi atakuja awaambie siku za baadaye kabisa. Lakini ndio hivyo tena. Sasa katika tukio lingine ambalo tumeweza kuliona wakati tunamalizia ya taarifa hii, tumeweza kuona namna gani ambavyo mpango wa Pipi, katika mpango wa Pipi kuweza kuhakikisha Nelly anarudiana. Kwanza ingabidi nikumbushe. Kumbuka Pipi mpango wake ni kwamba yeye anataka tu aweze kuwa na Nelly ili wanafanya tu mapenzi basi. Ila kiukweli anatamani kuona Wakiendelea na Maya kwa sababu pia anafaidika kutokana na kile ambacho wenzie. Kama wakiendelea na Nelly basi anaweza kushtukiwa mapema kabisa. Kwa hivyo mipango yake kabisa yote ameshakwisha kuipanga na kitendo hicho. Kumbuka kabisa walikuwa na Kelvin, akapigiwa simu kwamba aende maeneo basi aweze kuelekea huko. Ilikuwa ni maeneo yale yale ambayo walikuwa kipaki. Sasa yule msichana alikuwa akiongea naye Nelly walikuwa wameshampanga, lakini pia Pipi alikuwa shampanga, lakini pia lengo la kumpeleka hapo ilikuwa ni kwamba aweze kufika hapo na kile ambacho kimeshaweza kutokea kiweze kuonekana waziwazi, na aliweza kusikiliza lengo aweze kumwaminisha Pipi kwamba Nelly kiukweli kwa sasa akabadilika. Kwa hivyo hapa point inayofuata ni kwamba Pipi itabidi awambie Nelly sasa aje tena kuomba msamaha, hali ambayo itaonyesha wazi kwamba sasa rasmi Pipi atakubali kutokana na namna ambavyo moyo wake unavouma sana. Kwa hivyo hicho kitendo cha kuweza kukubali msamaha basi inapelekea weze kurudiana, lakini bado utakuwa na shida nyingi sana, nyingi ambazo zitakazojitokeza hasa kwa upande. Kumbuka huyu ambaye ni Pipi, mpango wake ni yeye anafanya tu mapenzi, lakini pia kwa hivyo swala hilo litamua Nelly vigumu sana. Lakini kumbuka Kelvin alimwambia Nelly kwamba haya anayoyafanya ipo siku itakuja kulipuka na kumfanya wewe mtu tofauti kabisa. Ni imani kubwa na hamu ya kuweza kuona kipi tulichojuliki hasa kwa kuweza kutazama tofauti na haya maelezo, na nikutambie tu kwamba ndondosha maoni yako hapo chini, tutambie kwa upande wako ni kipi ambacho unajifunza, tutambie hapo kwenye comment, lakini pia kisha unabonyeza ina subscribe hapo kisha unaweza kualika. Moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba kisha unabonyeza ina subscribe hapo kisha unaweza kualika. Moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kama nilivyokujuza. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba nitakuwa nakufahamisha yapi ambayo yanakwenda kutokea. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, bonyeza ina subscribe afu kisha njoo hapa. Tulikuwa na namna gani ambavyo yule mfanyakazi au yule mkaguzi alivyopishana au alivyotaka kuonyesha hisia fulani vya dhidi ya Kelvin, kitu ambacho kilimfanya Tina aweze kupata hasira na kuweza kumvuta, lakini wakaweza kwenda kwenye ile wanaita grand area, sijui kama ni Kiingereza kizuri, huwaga kuna kaeneo fulani ka assembly area ambayo huwa kama kuna kampuni au nini au ni ofisi, kama unai kutembelea ofisi za sana sana za benki za nini, huwa kuna kaeneo nakaita assembly area. Hako kaeneo huwa ni kama ikitokea kuna majadiliano yoyote yale, basi wafanyakazi wote wanaweza wakaitwa kwa wakati mmoja, wakapotana pale kwa haraka haraka, akasimama na kuweza kupewa maelekezo. Kwa hivyo moja kwa moja waliweza kuelekea assembly area ili kutoka mlo ofisini kuepusha malumbano, ili kusudi kwanza assembly area, basi wakaweza kuzungumza pale. Lakini mwisho wa siku waliweza kukubaliana na yote, japokuwa ilitokea sitofahamu. Sasa kitu ambacho kimeshauza ficha ni kwamba kumbe yule ambaye ni mkaguzi yeye pia yupo kwenye mchezo au yupo kwenye ramani ya Amina. Yani Amina akachora ramani zote kwa kuweza kuhakikisha kwamba wote kwa ujumla anaingiza kwenye mfumo wake ambao yeye anautaka. Kumbuka watu ni wengi ambao wamekuwa wakiuliza sasa na maswali kwamba je, mpango wa Amina ni upi sana kwa sasa ambao anajaribu kuchora na kuweza kupanga, kwa sababu kila anachojaribu kipanga hakika kinakuwa kinaleta picha ambayo kiukweli kijuza maswali ni kwamba kwa nini anafanya hivi, hata kama ni kulipiza kisasi. Je, ni kisasi hicho ni kipi ambacho atakachokifanya? Kwa sababu kila sekta anaingia tu ili kusudi tu kuweza kuhakikisha anaendesha maisha. Kumbuka kajiri mkaguzi ule akamleta, ule mkaguzi ana lengo. Sasa hapo anaenda na kufahamisha sasa ni kipi ambacho kitakachojuliki ni kwamba hapa, kwa sababu ni kama zile ambazo zinaendeshea maisha, lengo la Amina kuweza kumleta ule mfanyakazi au mkaguzi ni aweze kumtongoza Kelvin, yani aweze kuwa na mahusiano na Kelvin. Halafu baada ya kuwa na mahusiano na Kelvin, basi hapo shida zitaanza kutokea. Yani hapo mipango yake itaanza kunoga kwa sababu atakuwa na control pande zote mbili, kwa hivyo itakuwa ni rahisi. Na wajibu tazame ni kwamba Kelvin wakati ule, wakati alipokuwa au amelala chumbani mlo ndani, wakati alipokuwa akisikilizwa na yule mama mkwe, ni mama yake na Tina, wataza wasikilizwa walikuwa wanaongea maneno mengi sana, na Kelvin alionyesha kama hakucheka sana, kumcheka sana Tina kutokana na hali ambayo alionyesha, hali ambayo ilionyesha wazi kwamba Tina ana uwezo mkubwa sana kwa kila kilichokiona. Kwa hivyo hapo ndipo kuna maswali makubwa sana. Lakini pia hii point kwa tukio litakalo kwenda kutokea tena itamuunganisha hii kwamba oh, okay, kwamba kipindi kile Kelvin alikuwa anaicheka na nicheka sana, basi hapa kuna kitu inabidi niweze kufuatilia hii hali ambayo itaibua hisia kali na kuonyesha wazi na kumfanya Tina awe na msongo wa mawazo sana. Sasa kitu ambacho tumeweza kuona pia kwa upande wa Kelvin, kabla tujamalizana na upande wa Kelvin, tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa Kelvin ameshtukia michongoni, kama anaona kama kuna mpango ambao huyu mama anakwenda kupanga, maana huyu mama alishasema kwamba yupo tayari atakumua tu, kwa sababu hii ndio hivyo tena. Kwa hivyo hapa kuna kitu ambacho sio cha kawaida kabisa, kuna mpango ambao upo, ambao mpango huo ama hakika inabidi Kelvin aweze kushtukia mapema, aweze kuhakikisha ana makini kutokana na jinsi ambavyo huyu mama alivyo, kwa sababu sasa hivi kabadilika, Amekuwa ni mtu ambaye sasa anafuatilia kujua kila kinachoendelea cha watoto wake wanaongea nini, ndio maana aliweza kukutwa pale. Lakini kitendo cha kuweza kukutwa pale na yule mfanyakazi akikuwa ni kizuri, kwa sababu yule mfanyakazi atakuja waambie siku za baadaye kabisa. Lakini ndio hivyo tena. Sasa finally tukio lingine ambalo tumeweza kuliona wakati tunamalizia fuhara ya taarifa hii, tumeweza kuona namna gani ambavyo mpango wa Pipi, katika mpango wa Pipi kuweza kuhakikisha Nelly anarudiana. Kwanza inabidi nikumbushe, kumbuka Pipi mpango wake ni kwamba yeye anataka tu aweze kuwa na Nelly, ile wanafanya tu mapenzi basi, ila kiukweli anatamani kuona wakiendelea na Maya, kwa sababu pia anafaidika kutokana na kile ambacho wenzie kama wakiendelea na Nelly basi anaweza kushtukiwa mapema kabisa. Kwa hivyo mipango yake kabisa yote ameshakwisha kuipanga na kitendo hicho. Tukumbuka kabisa walikuwa na Kelvin, akapigiwa simu kwamba aende maeneo, basi aliweza kuelekea huko. Ilikuwa ni maeneo yale yale ambayo walikuwa kipaki. Sasa yule msichana aliyekuwa akiongea naye Nelly walikuwa wameshampanga, lakini pia Pipi alikuwa shampanga. Lakini pia lengo la kumpeleka hapo ilikuwa ni kwamba aweze kufika hapo na kile ambacho kimeshaweza kutokea kiweze kuonekana waziwazi, na aliweza kusikiliza. Lengo aweze kumwaminisha Pipi kwamba Nelly kiukweli kwa sasa akabadilika.
Tutakumbuka kabisa walikuwa na Kelvin akapigiwa simu kwamba aende maeneo, basi aliweze kuelekea huko. Ilikuwa ni maeneo yale yale ambayo walikuwa pale. Sasa yule msichana aliyekuwa wakiongea naye Nelly walikuwa wameshampanga, lakini pia Pipi alikuwa sampanga, lakini pia lengo la kumpeleka hapo lilikuwa ni kwamba aweze kufika hapo na kila ambacho limetokea kitokea kiweze kuonekana wazi wazi na ziweze kusikiliza. Lengo aweze kumwaminisha Pipi kwamba Nelly kiukweli kwa sasa ikabadilika. Kwa hivyo hapa pointi inayofuata ni kwamba Pipi itabidi awaambie Nelly sasa aje tena kuomba msamaha, hali ambayo itaonyesha wazi kwamba sasa rasmi Pipi atakubali kutokana na namna ambavyo moyo wake unavouma sana, unamuuma sana. Kwa hivyo hicho kitendo cha kuweza kukubali msamaha basi inapelekea uweze kurudiana, lakini bado kutakuwa na shida nyingi sana, nyingi ambazo zitakazojitokeza hasa kwa upande. Kumbuka huyu ambaye ni Pipi mpango yake ni yeye anafanya tu mapenzi, lakini pia kwa hivyo swala hilo litamua Nelly vigumu sana. Lakini ngomo ya Kelvin alimwambia Nelly kwamba haya anayoyafanya ipo siku itakuja kulipuka, inakumfanya awe mtu wa tofauti kabisa. Ni imani kubwa na hamu ya kuweza kuona kipi kilichojulikana hasa kwa kuweza kutazama tofauti na haya maelezo. Na halikwambia eti kwamba ndio ndisha maoni yako hapo chini, tuambie kwa upande wako ni kipi ambacho unajifunza na tuambie hapo kwenye comment. Lakini pia hakikisha unabonyeza zaidi na subscribe, hakikisha unaweza kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kwa kwelikweli. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba kisha unabonyeza zaidi na subscribe, hakikisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kama nilivyokujuza. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba nitakuwa nakufahamisha yapi ambayo yanakwenda kutokea. Msingi kama nilivyokujuza, bonyeza zaidi na subscribe, afikisha njoo hapa. Tulikuwa na namna gani ambavyo yule mfanyakazi au yule mkaguzi alivyopishana au alivyotaka kuonyesha hisia fulani vya dhidi ya Kelvin, kitu ambacho kilimfanya Tina aweze kupata hasira na kuweza kumvuta, lakini wakaweza kuita kwenye ile wanaita ground area. Ground area sijui kama ni Kiingereza kizuri, huwaga kuna kaeneo fulani assembling area ambayo huwa kama kuna kampuni au nini au ni ofisi, kama unawe kutembelea ofisi za sana sana za benki za nini, huwa kuna kaeneo wanakiita assembly area. Ako kaeneo huwa ni kama ikitokea kuna majadiliano yoyote yale, basi wafanyakazi wote wanaweza kuitwa kwa wakati mmoja, wakapotana pale kwa haraka haraka, wakasimama na kuweza kupewa maelekezo. Kwa hivyo moja kwa moja waliweza kuelekea assembly area, ili kutoka mule ofisi ni kuwepo shambani, ili kusudi kuweza assembly area, basi wakaweza kuzungumza pale. Lakini mwisho wa siku waliweza kukubaliana na yote, japokuwa ilitokea sitofahamu. Sasa kitu ambacho kilichojificha ni kwamba kumbe yule ambaye ni mkaguzi yeye pia yupo kwenye mchezo au yupo kwenye ramani ya Amina. Yaani Amina kachora ramani zote kwa kuweza kuhakikisha kwamba wote kwa ujumla anawaingiza kwenye mfumo ambao yeye anautaka. Kumbuka watu ni wengi ambao wamekuwa wakiuliza sana maswali kwamba je, mpango wa Amina ni upi sana kwa sasa ambao anajaribu kuichora na kuweza kupanga, kwa sababu kila anachojaribu kupanga mahakika kinakuwa kinaleta picha ambayo kiukweli ukijiuliza maswali ni kwamba kwa nini anafanya hivi, hata kama ni kulipiza kisasi. Je, ni kisasi hicho ni kipi ambacho atakokifanya? Kwa sababu kila sekta anaingia tu ili kusudi tu kuweza kuhakikisha anaendesha maisha. Kumbuka kama ajili mkaguzi ule kamleta ule mkaguzi ana lengo. Sasa hapa nakwenda kufahamisha sasa ni kipi ambacho kitakachojulikana ni kwamba lengo la Amina kuweza kumleta ule mfanyakazi au mkaguzi ni aweze kumtongoza Kelvin.